Wawili, Frola Frenki mwenye umri wa miaka 3, Anthony Frenki mwenye mwaka 1.5 wamefariki dunia kwa ajali ya moto baada ya nyumba waliokuwa wamelala kushika moto na kuteketeza thamani za ndani. Tukio hilo la kusikitisha limetokea majira ya saa 3 usiku Aprili 25 mwaka huu, mtaa wa Uswilu, kata ya Nzega mjini, wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Mustafa Kapalata taarifa yake inafafanua zaidi.
Hujafa hujaumbika, mtoto Flora na Anthony hawapo tena duniani, na hapa ni baadhi tu ya mashuhuda.
Mimi ninajiandaa kwenda kuoga, nimejifunga kanga ndo nikasikia zile kelele kwamba kuna moto hapo kwa shemeji yako. Tukatoka nje kuja hapa kuja kufanya utaratibu wa kuokoa.
Kwa wa kwanza kufika hapa. Baada ya kufika nikaingia kule chumbani, nikashindwa aisee kuingia kule chumbani. Ila nataka kuingia pale mlangoni nikashindwa, moto ulikuwa mkali. Maana kulikuwa kuna godoro limeshaanza kuwaka moto mkali sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumetoka tukaanza kuvunja madirisha. Tulipovunja tukawakuta wale watoto wameshafariki.
Tukio hili limegubikwa na utata mkubwa. Sababu kuu ni moto, lakini ni moto umefikaje?
Maana humo ndani kuna kasora kadogo na wala hakajalipuka, amekakuta bado kanawaka. Sasa unajiuliza kwamba pale kulikuwa kuna jiko wala kuna kiberiti. Huo moto umewakaje?
Wafanye upelelezi kweli mpaka ionekane chanzo ni kitu gani, kwa sababu kama sola wameikuta iko hivyo hivyo haijafanya kitu chochote, ina maana kuna chanzo haswa.
Wazazi wana wajibu wa kulinda familia zao, ni kauli ya mwenyekiti wa mtaa Sada Ramadhani.
Wazazi tuwe waangalifu kwa watoto, kwa sababu mzazi kama mzazi unaenda kuacha watoto usiku peke yao, wewe unakuwa umetoka, kwa kweli haipendezi.
Mustafa Kamkanga ni mganga mfawizi zahanati ya Samora, anatoa taarifa ya uchunguzi.
Na yale magodoro ilikuwa ni sponge. Maana ile sponge ina tendency kwamba mtu akiungua ina nini? Inafanya naungua, ameungua amekuwa mweusi.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi dhidi ya tukio hilo. Mustafa Kapalata, STAR TV, Tabora.